Maimartha na yeye ameweza kutia neno kuhusiana na hili sakata la Abdukiba na chipsi, Abdukiba kula chipsi siku ya jana maeneo ya Tabata Machimbo, lakini kumbe jamaa alikuwa hana pesa mfukoni, so akawa anasubiria arushiwe kwenye simu, lakini ile pesa ikachukua muda mrefu. Muuza chips akawa anataka pesa yake, Abdukiba pesa hajatumiwa. Sasa ukatokea pale ugomvi, Abdukiba akawa ametoa kisu, anatishia kumchoma yule muuza chipsi. Ghafla jamaa akaingia kwenye gari na kutaka kuondoka pale, lakini muuza chips akachukua jiwe na kuponda gari ya Abdukiba, kitu ambacho kilifanya Abdukiba iache pale gari, akidai kuwa au kwa madai ya kuwa jamaa anataka gari yake itengenezwe, lakini pia ameahidi kumfunga huyo muuza chipsi. Unaona bwana, sasa mambo akawa ni mengi kweli kweli, kila mmoja anaongea lake, ambako Maimartha pia ameweza kuzungumza, na kwa taarifa ya Maimartha ni hapa.
Kamtolea kisu afikiri angejiami na nini? Si chochote kilicho mbele yake. Mnyonge mnyonge yake mpeni. Ameenda wapi Abdukiba? Naona hii ita trend. Ah, nyie mama msiseme hivyo jamani, hela yakakufa jamani.
Stori nzima iko hivi. Abdukiba alikuwa na rafiki yake wa kike huko Tabata Machimbo, na unaambiwa Abdukiba alikuwa anaendesha gari aina ya Crown. Amekuja kama amepaki, akaagiza chips hilo eneo, chips zikapelekwa kwenye gari, wakala vizuri na huyo rafiki yake. Alipomaliza tu, kumbe alikuwa hana pesa pale. Kwa alipomaliza akaambiwa deni lako ni shilingi 8,000. Abdukiba akasema anasubiri atumiwe pesa. Mwenye chips akaondoka. Na si unajua inakuwa ni jambo la kawaida. Akajua jamaa huyu star anasikilizia mchongo, akaendelea na mambo yake. Basi alipoona muda unaenda akarudi tena. Sasa alivyorudi inasemekana hajarudi vizuri. Vile muuza chips anafika tu akaanza kutolea na maneno makali. Sijui muuza chips alikuwa anataka kanunue mafuta, sijui alikuwa anataka kanunue tomato, yani hata sijui. Punde si punde Abdukiba mtolee kisu ni nini? Akaona mambo yaeleweki, akaingia kwenye gari akafunga vioo vyote kama vile anataka aondoke. Mwenzangu muuza chips akapiga jiwe nyuma, kioo pwakacha kikavunjika. Maskini Abdu mdogo wangu. Hivyo mpaka sasa ninavyoambia, gari iko pale pale, imelala pale pale, na muuza chipsi amekimbia. Jamani, naamini Tabata Machimbo kuna waungwana, na waomba mwapatanishe hawa watu wamalize jambo lao. Chombo cha moto kulala usiku mzima mpaka asubuhi, kwani mwenyekiti wa serikali ya mtaa uko wapi? Mjumbe wa nyumba kumi kumi uko wapi? Jamani, hizo ndio kazi zenu, sio mpaka sisi wanahabari tuwakumbushe jamani. Haya, nawe bwana Abdukiba, haya fanya namna ulipe 8,000 ya watu, alafu mkae mzungumze kuhusiana na kioo. Pole poleni.
Maimartha baada ya kuzungumza hivyo, maoni ya watu ni mengi kweli kweli. Huyu anasema kwamba wikendi hii hakikisha unakula. Huyu akaja akasema kwamba na hivi show hawajapata Disemba, wasanii wanapitia magumu sana. Anasema kwamba haya, huyo rafiki yake na yeye hakuwa hata na 10,000. Huyu akaja akasema kwamba unajua Crown inatumia mafuta shingapi kufika mpaka hapo? Kwa sasa kwamba sawa, ila ameweka yeye. Sasa kwamba issue sio mafuta, issue why hajalipa chips za watu na kwa nini amtolee kisu? Huyu akasema kwamba anakataa, itakuwa jambo lingine tu, yani Abdukiba akose 8,000, labda huyo muuza chipsi itakuwa alikuwa demu wake Kwamba itakuwa Abdukiba alikuwa na demu wake, jamaa akaona mbona kama akamaindi, akaamua kuvunja kioo cha gari. Yakasema ushambu unakusumbua wewe kuona Abdukiba hawezi kukosa 8,000. Sasa huyo si ni kama wewe tu, kwani wewe ukosagi 8,000? Au kisa unamuona kwenye TV unadhani yeye ndo haishiwi hela? Hao ndo wana maisha magumu kukuzidi. Huyo akasema kwamba tafuta hela jamani, siku ya leo ni ngumu, mnifate baadaye. Huyo akaja akasema mimi siwezi kuwa mshamba cause najua maisha yao kina Ali. Achana na content za mitandao ni brother, watu wanatafuta pesa tu humu, kama hujui shauri yako. Yakasema kwamba achana na Ali, tunamwongelea Abdukiba. Mimi mwenyewe Abdukiba namjua nje ndani, choka mbaya yule. Huyu akaja akasema ukisema ngumu alafu umalizia na kutafuta ndo unazidi kutia ugumu mai wangu. Huyu akasema kwamba sio kweli bwana, Abdukiba hawezi kukosa 8,000 kwa sababu kwamba acha kutishika na jina ndugu yangu. Hela ni jina na hela ni vitu viwili tofauti kabisa. Huyu akaja akasema kuwa anaweza kukupa hiyo kwamba anaweza kukupa hiyo sehemu ilivunjwa na jiwe. Anasema kwamba tupigie kwa huduma nzuri. Huyu akaja akasema kwamba mngejua watu wana hasira na wasanii. Anasema kwamba basi ukimtibua kidogo tu anakumalizia hasira zake zote. Huyu hasa kwamba atakwendaje sehemu alafu utakwendaje sehemu alafu utumie kitu cha mtu na hauna pesa. Anasema fedha zingine ni za kujitakia. Huyu hasa kwamba sasa kisu cha nini na anadaiwa. Na hapo akituliza akili atajua yule muuza chips ni muungwana, sababu angekuwa mkorofi asingekubali kusubiri mara ya kwanza 8,000 unatoa beto. Huyu akaja sema pia kwamba nasemaje, hasira hasara, hapo sikuta aliambiwa asubiri, lakini aujuaje na hasira, sasa 8,000 inamlaza ndani. Huyu akaja akasema kioo 850,000. Huyu akaja akasema kwamba kioo 150,000, okay. Huyu akaja akasema kwamba hapo sababu wala sio 8,000. Sema Tanzania wengi mna huruka ya kukimbilia yale mambo ya kuharibu zaidi image za watu kuliko yale yenye msingi pale jambo linapomtokea mtu.